Kuna comment sana juzi kati ilitokea hili swala kwamba kuna video ilikuwa imetembea msanii anakula zake bata na mpenzi wake mpya Amini. Kwenye zile comment ambazo nilikuwa nasoma pale, kuna mtu mmoja aka comment akasema hivi, kimfano hizi hela ambazo wasanii fulani wanazipoteza kwenye kula bata wangeka kwa wasanii wao, ina maana sasa hivi angekuwa na hela zaidi ambayo yeye sasa hivi anayo. Nikarudi pale pale, that's why Diamond atuoni ana enjoy muda mwingi. Diamond ana enjoy muda mchache sana. Unafikiri hata sometimes wako wanamwambia Diamond, bwana, kuna time inabidi relax, hebu enjoy wewe mwenyewe, kwa sababu tukiona bata za Diamond unajua ni bata zako, unajua yupo kwenye kazi,
Sasa kwa bahati mbaya inategemea na unachokifanya nini kinakuingizia. Unajua kuna mfano mafanikio ya aina tatu nafikiri. Kuna yale mtu anafanikiwa katika engo ya kupata gari, nyumba, shazuri. Alafu kuna mafanikio yale mtu ya ngazi ya pili, yaani nasema phase 2 hiyo. Yani inakuwa magari, majumba. Ushaona nzuri hiyo phase 2 hiyo. Kuna phase 1 gari, nyumba. Phase 2 magari, majumba. Nielewa vizuri. Alafu kuna phase 3 hiyo kwenda kuwa tajiri, yani bilionea. Ushaona nzuri? Sasa alipo Diamond, hii phase 1 kishapita, phase 2 kishapita. Yupo kwenye kwenda kuwa anautafuta ubilionea. Ubilionea mara nyingi haukupi nafasi ya kuspendi, haukupi nafasi ya kuenjoy muda mrefu. Ubilionea spend yako inakuwa kila kwenye kazi pale. Yaani unapoona mfano, labda mfano twendeni kwenye boti. Unaendaje kwenye boti? Lazima kuwe na faida. Hata kama unatoa ile milioni 100, lakini ndani yake itakuletea milioni, yani bilioni 1. Kwa fikiri maneno yangu nazungumza matajiri watanielewa.
kwamba ufanye kitu in case kwa kina incomes
Mfano leo hii unavyomwona Mo anavyowekeza Simba, kichaa yule kuna faida yake anaiona.
ambao mashabiki hawaijui.
Anatoa mabilioni, unaona anatoa mabilioni, au kuna faida yake anaipata. GSM Yanga. Unaona anatoa bilioni 6, kuna faida yake.
Of course ya, hapa narudi tena tunapomwimba Mo na GSM kupitia hizi club, sio kama ile zamani kuna bilionea fulani yupo, lakini sasa hivi wanaimbwa.
Zamani walikuwa wanatafuta wasanii ili watangazie biashara zao. Sasa hivi nani
GSM kafanya sana kazi na Diamond.
sasa hivi nani anatafuta msanii?
Sasa hivi wanahangaika tu na timu zao.
Ndio matajiri wako namna hiyo. Kwa hiyo ukishafika hatua hiyo ya kuwa bilionea, wewe jinsi unavyotumia matumizi yako hayawi ya hasara, yanakuwa yenye faida ndani yake. Yaani kwamba natoa bilioni 1, nafanya bilioni 1 hii, nitakwenda klabu, nitakwenda huko, lakini faida yake mimi itaniingizia bilioni 10.
Hata kama kwa miaka 7, lakini faida nitaiona.
Ndio alipofikia Diamond Platnumz sasa hivi. Shamba mzuri kwamba mimi namchukua D Voice huyu, nitawekeza bilioni 1. Lakini ndani ya muda fulani bilioni 1 yangu nafanyaje? Na faida nafanyaje? Hao ndio mwenye plan. Kwa hiyo kuna phase ngapi nimekutajia? Ya kuwa na gari na nyumba, kuwa na magari na majumba, afu kuwa bilionea.
Kwamba gari, nyumba sio shida zako.
Sasa hivi wengi tupo kwenye gari na nyumba. Wasanii wengi wapo humo kwenye gari na nyumba. Wengine wamefika hatua ya pili gari na wengine magari na majumba.
Tena kwa kusuasua.
Ila sasa kutoka sasa wachache sana ambao wapo kwenye kutafuta ubilionea. Shamba mzuri
Hapo tunazungumzia nje ya muziki. Kuna sehemu aliinvest.
ni huo mziki. Unajua cha kwanza na cha kwanza nataka ufahamu kitu kimoja. Unatakiwa ufahamu kile kitu ambacho kinachokupa wewe, kinachokufanya wewe leo hii upate hiyo, mfano kama leo hii mtu kama Diamond labda mkutaba na sehemu nyingi za kupata pesa. Lakini zile sehemu nyingi za kupata pesa zile, nini sababu kilichomfanya mpaka ndio mfano wake nikuje? Bakhresa ana bidhaa nyingi sana. Si ndio zinazompa nini? Lakini unajua bidhaa gani ambayo ilimpa maarufu Bakhresa?
Ngano by the way.
Ha?
Mimi najua ni ngano.
Ngano. Ice cream she.
Sababu labda nilikuwa mdogo pia kwa wakati huo.
Mambo Kwa hiyo mpaka leo ice cream hajaacha. Licha ana ngano, ana maji.
Alikuwa na kandolo fulani hivi zamani ilikuwa ina trend kandolo yake ile.
Ana maboti. So yote hoteli, lakini ice cream hazijaachwa kufanyaje?
Ana hoteli, biskuti, pipi.
Kuuzwa. Kwa hiyo ndio msanii anatakiwa kufahamu hivyo.
Kwa biashara mambo.
Ukijiona unapata mabiashara mengi, unatakiwa mziki wako ndio ulokupa wewe zile bidhaa, usiache. Ndio maana Diamond mpaka leo anafanya mziki kama anaanza, kwa sababu mziki ndio umemletea yote haya unayoyaona.
Umemletea pesa, umemletea sio Safi Beti, umemletea wasanii, umemletea sio wanawake, watoto, ule mziki. Ndio maana anauheshimu mziki kwa kufanya 100%. Sasa wengine mara nyingi akishaona labda kaimba mziki, kafungua labda kampuni si ya magari sio nini, basi nguvu kubwa inaita kwenye kampuni huko anasahau. Kumbe huku ndo kuna kufanya huko kwa imara zaidi.
Kuna wateja sasa ambao kutoka huku kuja
Kumbe the way unapoperform huku kwenye mziki wako unapozidi kuwa mkubwa zaidi, hii biashara yako ndio inatumia nguvu, yani utumie nguvu kuipromote. Kama mfano sasa hivi ukiangalia Wasafi Bet. Ukisikia tu Diamondplatnumz inakuja nini cha kwanza? Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Bet.
everything ambayo ina support na Wasafi.
Umeona? Kwa the way jina lako linapokuwa kubwa kwenye kazi yako, basi ndio mambo yako yanapozidi. Kwa takiwa usidharau kile ambacho kilichokufanya wewe kuwa nani au kuwa fulani.
Sawa, Ricardo, tumalize na haya maswali mawili ya mwisho. Tumalize na maswali mawili au matatu ya mwisho hapa. Ricardo, mahusiano yamekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanapenda kukiexpose. Lakini hayo hayo kuna wakati yanadropisha watu. Tumeshuhudia wasanii wengi Marekani, Tanzania wakidrop kimahusiano. Kuna interview moja Diamond alijua na Millard zamani, alikuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ni maarufu sana. Yeye mwenyewe alikiri kwamba kuna muda baada ya kuzungana na ule binti kidogo yalimtikisa hivi. Una ushauri gani kwa wasanii ambao tunaona sasa hivi wanatia nguvu sana katika mahusiano, not kwenye kazi zao?
Ndugu yangu, katika jambo ambalo ni baya kumshauri mtu mapenzi, kwa sababu kila mtu hamna analiweza la mapenzi. Yani hata yani mko mfumo, unajua mtu wa kwanza kufa kwenye maji unamjua nani? Mtu wa kwanza kufa kwenye maji
Si Titanic ile.
duniani unamjua?
Kufa kwenye mapenzi.
Mtu wa kwanza kufa kwenye maji duniani unamjua? Ni mwalimu wa kufundisha watu kuogelea. Yaani teacher anafundisha watu kufanyaje? Lakini akafa kwenye maji.
Mapenzi yalimzidi.
Sio mapenzi. Mtu wa kwanza kufa kwenye maji ni mwalimu wa kufundisha watu kuogelea. Yaani yeye si teacher anafundisha watu kuogelea.
Nimekuelewa.
Lakini kafa kwenye maji.
Kwa mwalimu wa mapenzi naye kafa kaoza.
Kwa maana yake mapenzi hayana mwalimu. Yaani kila mtu ana aina yake anavyoyahandle yale mahaba. Naweza nikaeleza mimi kwa aina yangu mimi. Kumbe wewe aina yako haiko namna hiyo. Mfano, kuna watu wanaamini kwamba wanawake sio wa kuamini. Kuna watu wanaamini hivyo. Kuna mtu anaamini kwamba wanawake hawachiti.
Hapo.
Wapo naamini hivyo. Au kuna mtu anaamini kwamba mimi anaamini kwamba wanawake wanachiti. Kuna mtu anaamini kabisa wanawake yani. Yaani anaamini mwanamke wake asifanye chochote. Akae ndani tu. Kuna mwingine anaamini kwamba mpenzi wangu mimi acha afanye tu kazi. Umeona mfumo ulivyo? Sasa usitake kutumia akili yako wewe inavyoona kwenye mapenzi kumshauri mtu mwingine. Kila mtu ana aina yake ya kuumizwa, kila mtu ana aina yake ya kupendwa. Ndio maana ukiangalia katika masuala ya mahusiano, yani kila mtu ana aina yake ya kuumizwa. Ukikaa mfano hii kwamba naye demu wako wa kwanza alikuumizaje, utasikia bana mimi nilichukuliwa. Huyu ananiambia tu sikutaki. Huyu bwana siku tumekaa hivi, anatoka tumemesha. Yaani kila mtu ana aina yake ya kuumizwa. Kwa hiyo mapenzi bana, usimuone mwenzio mjinga. Kwanza jipekue mwenyewe. Ajipekue mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe hapo ulipo na mpenzi wako. Vipi? Una enjoy life? Afu ndo utoe maoni kwa afu ndo utoe maoni kwa wenzio.
Au kwa ni kuvaa huwezi kumove.
Sasa ukiwa wewe mwenyewe bado watu hawajakuwa mfano kwa watu, watakiwa usishauri. Kwa cha msingi ni hivyo tu. Ila wafahamu kitu kimoja tu. Wanawake sisi tunafanya, sisi mara nyingi tunachaga yale ambayo yanatupa heshima kwa ajili ya kulilia mapenzi. Si ndio eh? Lakini hawa tunawalilia hawa wanataka hayo ambayo tunayaacha. Sisi tunaelewa vizuri. Yaani mtu anaweza kukuta zingine sometime akawa mvivu kazini. Shona bwana ajitumi kwenye kazi kwa kuwa kampata mwanamke ambaye anampa muda huo. Kumbuka huyo mwanamke hayo unayoyaacha hayo, yeye ndo anamfanya akupende.
Gari, majumba,
Yani kumbe ukifanya kazi kwa bidii, tutapokuwa na magari, tutapokuwa na majumba, tutamfanya yeye sasa avutike navyo vile, sababu mapenzi yana room nyingi. Mwanamke anatakiwa akupende kwa vitu vingi sana. Yaani kuna wakati jua upendo ndani ya nyumba waga unaisha jua.
kabisa.
Sababu mnazoeana.
Hiyo moment nimepitia katika mahusiano, so I understand.
Sasa wakati unaisha ule upendo, mwanamke anatakiwa abaki na kitu kimoja wapo ndio kimbakishe.
Nipe darasa hilo, kitu gani hicho?
Sasa ndio hivyo vitu moja wapo ni yani
Mkwanja au asset ambazo
lazima, yani kuna kitu lazima Kiwepo ni ambacho kidogo kitamfanya kwamba asite ku move on yani. Aone kama hapana. Yaani lazima yani kitu kiwepo, lakini sio mwanamke tu, hata mwanamke pia kwa mwanaume wako lazima uhakikishe kwamba sio tu utegemee labda mimi nitampa tu mahaba tu, lazima una kitu kingine ambacho mwanaume mimi aone nikimwacha mwanamke au nimpoteza lulu. Hata kama mapenzi mfanyaje, mnabaki tu mnabadilishana tu vyumba basi, mnanuniana basi, lakini hamna mtu ambaye anaweza kutoka kumwacha mwenzie kwenda sehemu nyingine.
Siku akirudi mnapasha vipo.
Siku mapenzi yakinoga mnaendelea kama kawaida.
Kumbe ni moment ambayo ni kweli waga inatokea.
Iko hivyo ndani, yani ndani, si mnakaa ndani ya nyumba mnaishi. Kwa nyumba lazima mnavyoishi ndani ya nyumba yani, au mnapokuwa na mahusiano kuna kuzoeana, kwa sababu kila mtu atajua tabia mwenzie, chafu, nzuri. Chafu nzuri, eh? Sababu kuna muda wewe mwanzo zingine uende kwa mtoto mpaka ujipuzie perfume. Si ndio eh? Mnaona labda mahoteli zingine.
Unavaa unatupia.
Umpege hoteli yako, unampega hoteli ya maana. Sasa kila unazidi kwenda mambo gharama na bwana au ujinga huu. Unarudi katika hali yako halisi, kirungu hicho. Hali yako halisi. Ushaona nzuri? Hali yako halisi. Ndio utapoamua kuishi normal life sasa. Sasa ile normal ile ndio kuna muda atasikia jasho lako linanukaje, kuna muda unalalaje, kuna muda yani ukiwa usiponyoa unakuwa uko vipi, ukiumwa unajua nzuri eh?
Ulalaji wako.
Ukipumua unajua unanukaje, yani vitu vingi inakuwa hivyo. Sasa unapokwenda mnazoeana ile ndani ya mazoea yanapunguza, kuna muda unakwenda yanapunguza ile hali ya muda mwingine unaweza kushangaa kwa kutwa nzima umpigii simu. Si naamini wako. Kumbe huyu mtu basi anipigii simu, okay, siku hizi naye anapunguza ile kwa kishapunguza mapenzi sasa. Sasa kinachobaki pale kitu kikubwa zaidi kwenye kudumisha penzi lenu ndio hayo mambo ninakueleza mawili, aidha uwe na mipango kiriziki au kuna kitu chochote ambacho kinachomvutia